Nne, lakini pia mechi ambayo haijaruhusu goli lolote lile. Tuanzie na
Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mchezo kumalizika salama, hatujakuwa na majeruhi yoyote kwenye timu yetu. Tumeweza kuwa na mwendelezo mzuri wa pale ambako mwalimu anahitaji kutokea kwenye pitch. Mimi ambaye nahudhuria kwenye training session za Young Africans naweza kuwaambia kwa uhakika kabisa mashabiki wa Young Africans, hapa bado hapa ni kama asilimia 45 tu na kile ambacho mwalimu Ramovic anataka kitokee kwenye timu yetu. Tukiendelea kufanya mazoezi, player wakijituma kwa juhudi zaidi, tukawa fit, mechi zikatukubali, tutakuja kuenjoy kabisa kabisa, wala hakuna wasiwasi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuendelee kusupport timu yetu. Ya leo imeisha, tunajiandaa na safari ya kwenda Dodoma.
Mfuatia tena kwao imefanya kazi kwa asilimia ngapi?
Leo tumeiadjust kidogo, kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni.
Ajenda mpya, sio kwao tena.
Kwao tushafika, sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni na tutafika tu inshallah.
Kwa kiasi gani umeona hii leo Young Africans wamebadilika licha pia ya kuondoka na clean sheet tu?
Mimi naangalia consistency ya timu kutoka pale ambako tulianza kucheza tukiwa na kocha huyu mpaka hapa tulipo leo. Ndio maana nakwambia kuna asilimia 45 za vitu chanya ambavyo naviona kwenye timu. Tumeanza kufanya rotation kwenye timu kwa sababu mechi ni back to back, lakini unaona wachezaji ambao wanapewa nafasi kuingia wako fit, wanaweza kucheza, wanaweza kuadapt system ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kuimprove kuendelea kuwa bora. Tushakuwa bora kiasi, lakini kwa nafasi nyingine kubwa ya kuimprove zaidi. Unaona kama leo tumeshinda goli 4, lakini bado ukihesabu nafasi ambazo tungeweza kufunga ni nafasi zaidi ya 9. Maana tungeweza kufunga goli nyingi zaidi kwenye mchezo wa leo. Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuendelea kuimprove day to day, day to day mpaka tuwe bora zaidi.
Kibwana Shomari amecheza leo hii, lakini kubwa zaidi ni tukio ambalo mashabiki wamekwenda mbali kiasi cha kumtuza pesa nyingi sana. Ilikuwa unalizungumziaje?
Bwana ameokota milioni 3,600,000 hapa.
Na amekukimbia.
Umehesabu mara hii?
Nimehesabu na amenikimbia. Ameokota milioni 3,600,000 kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamempa kama pongezi. Kama isingekuwa magoli ya Bacca, pengine Kibwana pia alistahili kuwa man of the match. Amecheza upande wa kulia vizuri, akahamishwa upande wa kushoto akacheza vizuri, baadaye akarudishwa upande wa kulia akacheza vizuri. Wana Yanga wanampongeza kwa sababu kubwa moja tu, uwezo wake wa kustahamili nyakati ngumu. Kama ingekuwa ni mchezaji mvunja kuni, pengine asingeweza kusurvive kuwa katika ubora ambao ameonyesha leo hii, lakini ameweza kuishi nyakati ngumu, ameweza kupambana na Mwenyezi Mungu amemjalia, amerudi na wana Yanga wameridhika naye. Hapo jua mjamuona Mwenda bado hapa. Kaka tunalala. Subirini tu.
Nataka niulize, juzi alikuwepo hapa nje na ameshuhudia mechi.
Yeah.
Leo vipi, walau yupo kuangalia hata mechi?
Yupo Mwenda, yupo hapa.
Na vipi wananchi watarajie kumuona pengine?
Mwenda tumemsajili na cha kwanza uliona amekuja kwenye uwanja wa mazoezi. Anachotakiwa kufanya Mwenda ni kuweka juhudi aweze kuadapt kwa haraka, tuingie kwenye mfumo aweze kucheza. Kila kitu kiko sawa, ni mwalimu sasa kuangalia rotation yake na lini atakuja kuintroduce Mwenda. Sisi hatuna wachezaji kauka ni kuvae. Yaani kaja mjini leo, mjini leo hiyo anataka acheze, hapana.
Okay.
Anakuja Mwenda anaandaliwa vizuri, ana adapt kwenye pace yetu, kwenye intensity yetu, anakuja kuingia vizuri.
Kwa mpira wa kisasa ni mchezaji anakuja, ana train kidogo.
Una train kidogo unakuja kuingia.
Kwa timu ikita mchezaji alafu anacheza hapo hapo.
Hiyo ni kauka nkuvae kaka. Sasa Bacca ili goli lake la 4,
Man of the match.
Yeah.
si ndio?
Sahihi.
Kuna beki mwingine wakati ana magoli 4? Hapana.
Mawili.
Hapana. Kitale ana goli ngapi?
Kitale ni nani?
Mbona mnacheka?
Kitale ni nani?
Kitale ana goli ngapi?
Musa.
Mchezaji wa ligi kuu.
Ndio mjue kuna watumishi hewa ambao watu mnashindwa kuwaandika. Mna muunyamuunya maneno.
Okay.
Kitale anaburuzwa na Ibra Bacca. Kitale assist
Au SGR.
Timu gani?
ana, goli ana.
Au unazungumzia
Unakutana timu gani wewe?
Yuko EFM.
SGR au?
Dube kafunga goli lake. Amuulizi, yaani imejifaa mnazunguka. Dube goli lake la 4 leo. Goli lake hamna penalty. Hamna bado goli moja amfikie bouncer. Mdogo mdogo bila penalty. Dube anasogea.
Hali huu ni mpango wa mwalimu pengine kila mchezaji ambaye anapata nafasi aweze kufunga. Kwamba Yanga Africa hawamtegemei mshambuliaji tu hivi sasa kwenye upande wa kupata magoli.
Hamna timu yoyote duniani lazima imtegemee striker wake. Nilikuwa nazungumza hapa na Profesa Pacome, nafasi moja ya mwisho kama mliiona vizuri ile. Akaniambia wakati anainua macho Mudathir alikuwepo, lakini akili yake ilikuwa inamwambia amtafute Prince Dube aweze kuwa. Kwa hiyo wakati anafikiria ndo akajikuta amepoteza ule mchezo. Maana yake Timu hii inamsupport pia striker ambaye anacheza bwana Prince Dube kwenye nafasi ya juu pale aweze kufunga magoli mengi zaidi tuweze kupata matokeo mazuri. Dube anapokuwa fit, Azizi anapokuwa fit, players anapokuwa fit, Yanga inakuwa fit na wananchi tunafurahi. Nafikiri shida ya Dube wenyewe mnaijua. Kama hamtaisema leo mtakuja kuisema tu wenyewe hata mkikaa tu usiku. Kichwa kinamsumbua Dube wenyewe si mnakijua?
Kipi? Binafsi sikifahamu, sikifahamu.
Wanafiki wenyewe hamjui kinachomsumbua Dube.
Uwanja.
Sijui nini.
Haturudi
Uwanja.
tena, haturudi.
Bwana, leo imeonekana Abu Twalib Mshery amecheza vizuri sana.
Yeah. Yes, amecheza vizuri na timu imepata clean sheet. Hao pia walikuwa wanataka shot on target yao. Mimi sijaangalia takwimu vizuri lakini sijui kama walipata shot on target. Mshery ameonyesha ukomavu wake leo, amepewa nafasi, timu kwenye pressure kwenye eneo la goalkeeper ameingia, ameweza kuwapanga vizuri wenzake, experience yake pia imemsaidia, tumeweza kutoka na clean sheet. Kwa sisi focus yetu sasa hivi ni pointi 3. Dube afunge tufurahi
Na wananchi wanaonekana wanafurahi sana Dube akifunga.
sana, wala sisi wanafiki.
Wewe mwenyewe
Safari tarehe 24 tunakwenda Dodoma, tarehe 25 Christmas mechi, Dube atafunga tena.
Ule mpango mkakati hali bado upo wa kuondoka na mashabiki.
Yes, tunaondoka Dar es Salaam tarehe 24 saa 3 usiku. Mpaka sasa hivi nina matawi kama 10 ambayo amethibitisha safari, lakini naamini kwa furaha ambayo tumepata pia leo hii tutaendelea kupokea matawi mengine siku ya leo na kesho inshallah kwa ajili ya kujiandaa na safari. Pale pale makao makuu tutaondoka na mabasi yetu tutaelekea Dodoma. Waandishi, mna gari tayari au bado?
Tunasubiri confirmation yako mwenyekiti.
Mwenyekiti, zungumza lolote.
Mmeliomba kwa njia ya mkato. Bana tayari.